Watu business zao, wenye walipiga watu, wenye waliua watu, and we believe because of that firm stand and thanks to the IG's commitment, we will not have such a situation going forward. Nataka niwaombe watu wa upande huu kwamba tushirikiane, tufanye kazi ya huyu IG kuwe rahisi, kuhakikisha kwamba siasa zetu ni ya kuunganisha, sio ya kutenganisha. Tunasikiza saa zingine viongozi wakifanya matamshi ambayo yanaweza kuharibu taifa letu. Biblia inasema kwamba ulimi ni kiumbe kidogo sana, lakini matatizo yake yanaweza kuwa makubwa. Ninawaomba watu wa Nyeri, watu wa hapa Laikipia, watu wa sehemu hii yote ya Kenya. Hapa ni very important place because we are in Rift Valley and we are nearing central region. And I believe that if we can work together, if we can manage our matamshi. Kwanza nimefurahi sana vile governor anaongea. Huyu governor, Your Excellency, ni rafiki yangu miaka mingi sana. Vile ameongea, kama governors wote wangeongea na yeye, hii Kenya ingesonga mbele sana kwa matamshi mazuri ambayo mheshimiwa amesema. Na pia mheshimiwa, wewe umesifu rais sana. Umesifu rais, maendeleo, appointment, mambo mingi. Wewe umesifu yeye sana. Wakati pia hayuko, wewe sifu yeye kwa raia huko mashinani huko, pige yeye makofi vile wewe umefanya hapa, kwa sababu mimi najua wewe ni mtu ambaye maneno yako ni the same hapa na the same sehemu nyingine. Ukiona kwa hii mkutano yote rais, kwa wale wote wameongea, hata Jane, hata Kiunjuri mwenye ameongea kabisa kama supporter yako number 1 ni governor. Na mimi naamini ya kwamba akiendelea namna hiyo italeta uzuri ya maungano katika taifa letu, kutuleta sisi pamoja, tuishi pamoja. Kwa hayo na mengi, ningependa sasa kukaribisha kiongozi wetu wa walio wengi ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Mimi na Kimani Ichung'wah, Your Excellency, sisi tukiwa hapa tunakuwa very careful hata tukiwa na IG, kwa sababu huyu IG na wengine kwa Nyeri hapa walitupatia bibi zetu. So tukiwa hapa sisi ni tuko udhoniwa, we are very careful vile tuna behave. Kwa hivyo nawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. May the soul of mzee wetu rest in peace, and may the seeds that he has planted in this region and his family and his community, may it continue flourishing. And I wish the family God's blessings and God's grace. Asante sana, tukaribishe Mheshimiwa Ichung'wah na makofi.
Asante sana waziri, Mheshimiwa Rais, the House of Clergy, familia ya mzee baba yetu Baba Kirocho Kanja, Inspector General wetu na wananchi wote hamjambo. Mimi sitakuwa mwingi wa maneno, lakini kwanza unikubalie vile Mheshimiwa Murkomen amesema, sababu nikiwa hapa ni kweli niko udhoni, na ni udhoni ya kweli, sababu huyu mzee tunayempumzisha baba yake na baba ya my father in law are brothers. Kwa hivyo IG Kanja in a way pia ni ndugu yangu ama my brother in law, na rais nasema hivyo ili wale polisi wako hapa wasikie, ili wakijaribu kunishika wajue IG ni my cousin ama my brother in law in a way. Wasinisumbue sana wakati nakimbia kwa barabara, huwa nakimbia nikikimbia kazini. Lakini niseme pole sana kwa hii familia. Kama nilivyosema ni familia yetu pia na mashemeji wangu. Na zaidi ya hayo, juzi wakati mwezi uliopita nilimpoteza baba yangu mzazi IG Kanja na familia yao walitembea kwetu nyumbani kunifariji na hata wakaja mazishi ya mzee. Na pia wakati tumempoteza mzee, wakati ya IG aliniambia last week, na tulikuwa pia the same week tumempoteza kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga, kaambiana na IG tukimaliza kupumzisha mzee Raila, pia tutaungana na familia yake kuja kumsindikisha mzee. Na kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema, na awape jamii yake, wajane wake wawili, watoto wake, wajukuu wake nguvu ya kuweza kuendelea na maisha. Najua ni mambo magumu. IG, hata ukiwa Inspector Generali wa polisi, You have to be strong, na nilikuambia hivyo last week, because you are a leader and you have to be strong for your family, for your mothers, for your siblings and the entire Kirocho family. Lakini najua bado utahisi ule uchungu wa kumpoteza baba yako, na tutawaombea nyinyi wote baraka za Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuendelea na maisha. Hata kuwa na baba, na tuombe Mungu awe nanyi siku zinazotufuata. La pili, Your Excellency, ni upitie Matanya hapo kwa shopping center uone barabara inajengwa hapo. Mimi nataka nikushauri sababu mimi ni rafiki yako. Huyu Kiunjuri nikija aliniambia niende ni land kwa airstrip Nanyuki. Kumbe alikuwa na mpango wewe ukuje hapa karibu ili uondoe atipaa ya shule itetemeke, uambiwe ujenge shule. Sasa nataka nikushauri hapo Matanya kuna primary school ingine inaitwa Matanya Primary School. Ukipitia hapo next time ukija hata hiyo utajenga, sababu atasema paa imetetemeka. La mwisho ni mpongeze Bishop wetu, Bishop Mureithi, sababu kwa mahubiri yako umetuambia vizuri na nilikusikiza kwa makini sana, na ukasema wanenaji wa serikali tuwe na mtindo wa kuambia Wakenya ukweli. Na mimi huwa saa ingine naingia kwa matatizo sana Bishop, sababu mimi ni mshirika wa kanisa la PCEA. Na sisi washirika wa PCEA kama Waanglikana huwa tunasema tuseme ukweli vile ulivyo. Na saa ingine tukiwa viongozi ama tukisema kwa niaba ya serikali huwa hatuaminiki. Ningekuomba Bishop, kanisa mtusaidie kunena na kusema mambo yaliyoko ya ukweli. Na nisisema hivyo in the backdrop ya yale mambo ninayoona yakiendelea Kenya. Bishop, ukikumbuka mwaka uliopita 2024 tulipata matatizo wakati wa protests ya finance bill, na tulijaribu sana kusema ukweli vile ulivyokuwa, mpaka tukarekebisha ile bill, tukatoa yale mambo ambayo Wakenya walisema wakati wa public participation hawataki. Wakati tulisema hayo na tukayaondoa, kuondoa kitu imeandikwa kwa bill yote ya bunge unafanya amendment. Tukaambiwa don't amend, reject. Yale mazuri yalikuwa kwa ile bill, wakati rais hakuitia sahihi, yote yakapotea, na ndio sababu mmeona tumechelewa kwa utendakazi wa hizo barabara. Mzee Kaparo anaongea ya Doldol, hiyo ingine ya Rumuruti na barabara zingine nyingi ambazo zilikuwa zimekwama, sababu tulipoteza bill ambayo wakati ule ingeweza kutusaidia kuokota ushuru ya kutosha kuendesha maendeleo yetu. Na baadaye wakati tulirekebisha, tukaikatakata ile bill ikakuwa bills 4, tukapitisha. Ndio maana leo hii mmesikia Mheshimiwa Kiunjuri akisema Tuesday barabara zitakuwa kwa gazeti, advertised for construction. Bishop, nimeomba mtusaidie kama kanisa, because we have a culture of misinformation and disinformation that is destroying the fabric of our nation. Last week, Your Excellency, you assented to 8 bills that are now acts of parliament. Among us, those bills were 2 land amendment bills. One of those bills was sponsored by the member for Ruiru, Mheshimiwa King'ara, protecting public land, to say that all public land, that is any land that is alienated for public use, must be titled, and that title either registered in the name of the county government or in the PS National Treasury's name. Ile bill ingine ya National Lands Commission amendment Ilikuwa pia ipee watu ambao wamekuwa na historical land injustices nafasi ya miaka ingine 5 warekebishiwe the historical land injustices. Mheshimiwa Rais, nimeona kwa mitandao ikisemekana uli assent bill ambayo inatoza ushuru freehold land.